Kutana na kapteni wa mashabiki maarufu kama Kizinga JR. Kaka kwema?
Safi.
Niseme pole yetu bwana.
Asante. Lazima tukubali mpira una matokeo ya kikatili na ukatili wenyewe ndio huo hapo.
Baada ya dakika 90, kipi umekigundua katika mchezo wa leo?
Nimegundua udhaifu tuliokuwa nao mkubwa tu. Hususan mimi siwezi kuwalaumu sana, ndio uwezo tuliokuwa nao. Lazima tukubali kwamba Morocco wametuzidi kwenye engo kubwa sana ya mpira. Umeelewa? Yes, vipaji walivyokuwa navyo, unaweza ukaona nje kuna mtu, ndani kuna mtu. Sisi ndani kuna watu, nje hakuna watu. Ndani wamefanya karibia sabu sijui ngapi.
Benchi lilijaa watu lakini
Umeita wachezaji lakini hawatumiki. Kuna wachezaji gani pale? Haya, mfano kama wewe unamtoa Idinado, kuna nani wa kumweka pale? Yaani wewe ndio kocha, Idinado ameumia, unamweka nani? Clement Mzize ameumia, ameingia nani? Haya, unaona sababu imefanyika, ameingia Saduni. Anarukaruka tu. Mwili kilo nyumba.
Unataka kuniambia kwamba tuliita wachezaji wengi ambao uwezoni wa kawaida.
Walimu sasa hatuwafundishi. Ingieni mkatafute scout. Nendeni mkafanye scout ya wachezaji. Sio kwamba hatuna wachezaji wazuri, tunao. Lakini ndani kuna wachezaji, nje una nani? Kwa sababu kulikuwa kuna wachezaji ilikuwa lazima uwapumzishe mapema.
Lakini Kizinga, kwa pamoja tulikuwa tukishangilia katika michezo ambayo imepita, tukijisifu tuna timu bora. Leo imekuwaje mmeikimbia na kuikengeuka?
Walimu wamezidiwa plani. Wewe ni mwalimu, plani B unayo iko wapi? Ulishawaona hawa watu wameingia kwa plani ya kutuzuia tukiwa nyumbani, wanatuheshimu, tumejaza umati. Watanzania tumepiga kelele, wewe shahidi ulikuwepo. Tumezurura na wasemaji wetu Ahmed Ally, Ali Kamwe, tumezurura kuwaita Watanzania.
Sasa unanichanganya.
Nisikilize kwanza. Tunazurura kuwaita watazamaji Watanzania waje Benjamin Mkapa. Umeelewa? Nachozungumza mimi, benchi la ufundi limeshindwa kuwa na plani B kwa sababu angalia namna ambavyo wao walikuwa wanatuheshimu, lakini sisi tukaja kuingia kwenye mfumo wao, wanapiga pasi fupi fupi, wanatoka wanarudi kukaba kwa pamoja, lakini sisi hatukuwa na plani B. Tulishazoea tunatumia striker mmoja Clement Mzize, ilikuwa ni mipira mirefu twende. Wewe jamani, hakuna kukaa na mali, lakini asilimia kubwa wachezaji, unaona mtu anaangalia ende wapi, anarudisha nyuma. Wewe mwangalie goalkeeper, wewe si ndio ulikuwa unaangalia mpira hivi? Yule Ayubu kipindi cha kwanza tu anachukua mpira anasubiri waje. Maana yake nini? Yaani wewe ushindi huna, unasubiri watu waje.
Kwa hiyo ni kwamba hatuna kocha, hatuna wachezaji.
Nisikilize nikwambie, ahadi zingine nisikilize, ahadi zingine tunawaambia kabisa kuanzia leo, ahadi zingine msio mnaahidi.
Weka bayana kwanza kwamba ahadi zimezidi uwezo, wachezaji wanachanganyikiwa.
Nisikilize, ahadi zingine kuanzia leo msio mnawaahidi, waacheni wachezaji wakafanye kazi. Golikipa ameahidiwa kupewa gari, ndio maana unamuona dakika ya kwanza tu anasubiri hivi mpira, si umeelewa? Aliambiwa usiporuhusu goli unapata crown. Mwangalie golikipa dakika za mwanzo tu utafikiri anaongoza goli mbili, ameshikilia mpira hivi anasubiri waje.
Kwa hiyo ahadi zimewajaa sifa, overconfidence imetogharimu.
Ahadi zimechangia, mimi nakwambia huwezi kumwahidi golikipa gari. Angalia dakika ya kwanza utafikiri ameshinda yeye. Maana yake nini? Acheni hizo ahadi, waache wakapambane kwa sababu wanalipwa.
Kwa hiyo leo tumefungwa na mambo mengi, tunaweza tukasema hivi.
Benchi la ufundi, kaeni na timu yenu vizuri. Mwalimu unatakiwa wakati mwingine uwe na plan B muda wote. Hakuna mabadiliko yaliyofanyika. Wewe umeona tumebadilisha nini?
Saduni aliingia
Akafanya nini? Sasa kwa nataka kumtia mtu ngumi pale. Wewe umeambiwa kuna wakina Mandonga mule.
kwamba hapo sasa tuanze kutafuta academy za kutengeneza vijana wetu.
Sio tukatafuta academy. Wachezaji tunao. Hawa tuliokuwa nao ndio hawa hawa. Lakini tunachowaambia, ingieni tena sokoni, mkatafute tena wachezaji. Tanzania vipaji vipo. Mimi siyazungumzi kwa ubaya. Ukimwangalia Fred Chikola, yani wewe ndio unamwangalia Chikola. Chikola amemaliza msimu wa ligi ana goli 8, si ndio? Ana goli na ana man of the match tuzo kama 3 anazo. Nani ambaye alikuwa na ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, huyu Saduni alikuwa anamzidi nafasi yule pale Fred Chikola, au kwa sababu Chikola alikuwa hayuko Simba wala Yanga wala Azam?
Lakini wachezaji ni wengi, huwezi kuita wote Kizinga.
Ndio nakwambia sifa ya mchezaji. Na kuuliza wewe Offrey Chikola, kama wewe ndio mwalimu unamwacha?
Ni mali ile.
Wachezaji wengine wameikimbia timu ya taifa, wamekwenda kukaa kambini huko wanaogelea. Mwanzo tulikuwa nao kwenye timu ya taifa, wamekimbia,
Kuna wengine wametusaliti.
wametusaliti. Ndio hatusemi kwa unafiki. Kibu Dennis timu ya taifa alikuwa anacheza winga, mwingine alikuwa anacheza huko.
Tulikuwa tuna wachezaji wazuri. Sasa jitu limetukimbia limeenda kuogelea huko.
Kizinga, nikushukuru sana kwa wakati huu.
Asante.
Sikiliza blaza, mimi.